Baraza. Tanisamee kidogo ukisikia nimesema UVCCM, mnichukulie tu vizuri kidogo. Kama alivyotambulisha Baba Askofu, tuna vijana 216 ambao wameshafika mpaka sasa. Pamoja na hao, uniruhusu sasa nami nitambulishe kwaya zetu tulizo nazo. Tuna kwaya ya Kalivari, naomba tusimame tupunge mkono namna hii. Kuna kwaya yetu ya Muungano, tuna Safina, tuna Paradiso, watakuwa bado wako njiani. Tuna Tamekwa kutoka Tarime, tuna Nyakato kwaya vijana, tuna vijana kutoka Kilumba, naomba msimame. Basi kama kuna kwaya nimeisahau, tutatambua uwepo wenu baadaye mtakapoleta majina. Baba Askofu, tuna wachungaji ambao wamejumuika pamoja nasi. Kipekee nitambue uwepo wa baba mchungaji ambaye pia ni mlezi wa vijana dayosisi yetu ya Serengeti, Baba Mchungaji Crawford Msyangi. Baba Askofu, nitambue uwepo wa Mchungaji Shem Corneli kutoka jimbo la Bukiloba. Baba Askofu, nitambue uwepo wa mchungaji kutoka Tarime ambaye pia ni mwalimu wetu wa somo mojawapo, Mchungaji Samson Samueli. Pamoja na Samson tuna mwalimu wetu ambaye amejumuika pamoja nasi, naye anatupa somo, anaitwa Mwalimu Mboka Mwaipopo kutoka Dodoma. Kipekee na kwa heshima, na kwa sababu hapa kuna maiki, naomba sasa nitambue uwepo wa naibu katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu aseme neno kwa ajili yetu. Baba, karibu.
Naona hii okay, naweza kusema sasa. Kama alivyosema mwenyekiti, mimi naitwa Mchungaji Musa Marwa, ni naibu katibu mkuu kanisa la Mennonite Tanzania. Naomba niwapongeze sana nyinyi ambao mmehudhuria kongamano hili la vijana. Nilikuwa najaribu kuangalia, kuna baadhi ya dayosisi yuko mtu mmoja, na nimeona pia kuna dayosisi nyingi zinawakilishwa na wanakwaya nilivyoona. Yaani tukisema vijana kutoka mahali fulani, wanakwaya ndio wanasimama. Nafikiri tunahitaji kuhamasisha zaidi vijana washiriki, wasiachie wanakwaya peke yake. Na tushiriki kanisa zima, itapendeza sana. Maana sisi sote tumepita hapo. Hata mimi nilikuwa kiongozi wa vijana miaka ya nyuma. Kwa hiyo ninafikiri kwamba nyinyi ambao mmefika mahali hapa mnaweza kufanyika chachu ya kuleta wengine. Mkienda mrudi mkafanya uhamasisho, viongozi wa kila dayosisi wapo, wafanye makongamano yaanzia dayosisi ili waone umuhimu wake. Baadaye mnapokutanika kama kitaifa, basi yanapendeza. Ndugu mwenyekiti, naomba nikushukuru sana. Nina imani kwamba tutaendelea kuboresha jinsi siku zinavyokwenda, na zaidi sana tumuombe Mungu, maana sisi peke yetu hatuwezi, ila yule aliye juu mbinguni anaweza kutuwezesha. Asanteni sana na Mungu awabariki na watakia kila la heri.
Hapo endelea na kongamano hili hadi siku ya Jumapili. Mungu awabariki sana. Asante sana mwenyekiti.
Chapa makofi kwa ajili ya katibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu Kennedy Sigila na makamu mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu KMT na mwenyekiti wa dayosisi yetu ya Ziwa Mchungaji Msamwarwa, naibu katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu, kaka yangu Amos Masanja, makamu mwenyekiti wa idara ya vijana, kaka yangu Bisendo, naibu katibu wa vijana KMT Baraza, ndugu viongozi UVKMT dayosisi na majimbo, ndugu viongozi wa kanisa, wachungaji wote mlioko hapa, vijana wenzangu wote ambao mmehudhuria hapa kutoka katika kanisa letu, na wasalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Baba Askofu Kennedy Sigila, awali ya yote napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi wake na kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana mahala hapa leo Bunda kwenye kongamano hili la vijana KMT mwaka 2021. Nikushukuru Baba Askofu wewe, makamu wa Baraza la Maaskofu, kwa kukubali leo kuja kujumuika pamoja nasi kutufungulia na kutupa baraka za kongamano letu leo. Baba, nakushukuru sana kwa kuacha kazi zako na kutenga muda kwa ajili yetu. Nawashukuru sana viongozi wote kutoka kwenye dayosisi zetu na majimbo hadi kwenye matawi kwa kufanikisha kongamano hili na kuleta vijana ambao leo tumefika mahala hapa. Kipekee Baba Askofu, niwashukuru sana kamati ya maandalizi iliyokuwa ikiongozwa na kakaangu Daniel Kataga pamoja na dada yangu Priska. Wamefanya kazi kubwa kwa ajili ya kufikisha kongamano hili hapa tulipo, na washukuru sana. Baba Askofu Kennedy Sigila, makamu wa mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu KMT, naomba nichukue fursa hii kutoa pole kwako wewe na kanisa kwa ujumla kwa kifo cha baba yetu Askofu Enosh Wadugu kilichotokea tarehe 10 mwezi wa 12 2020 na kuzikwa tarehe 19 mwezi wa 12 2020. Nimesema haya kwa sababu Baba Askofu Wadugu alikuwa ni askofu na mwenyekiti wa watu wa mikono Dayosisi ya Serengeti. Pia alikuwa mlezi wa vijana KMT. Kifo chake kilitupa kusononeka sana na kilipelekea kuahirishwa kwa kongamano mwaka jana ambalo tulitamani tungelifanya tarehe 21 mwezi wa 12 2020, lakini tuliliahirisha na tulitumia wiki hiyo kuendelea kumwombea baba yetu, na sasa bado tunaendelea kumwombea, maana alifanya kazi kubwa kwetu sisi vijana. Sisi kama vijana wa idara ya vijana KMT tulikubaliana sasa, kwa sababu kongamano lile la mwaka jana lilipangwa hapa Serengeti, kwa umoja wetu kulienzi hilo, tulikubaliana mwaka huu 2021 kuwepo na kongamano la namna hii ambapo tulirejesha hapa hapa Serengeti. Pia Baba Askofu, nikupe pole kwa kifo cha mama yake katibu mkuu wetu wa Kanisa la Mennonite Tanzania Mchungaji Emmanuel Hagai, ambapo mazishi ya mama yetu yanatarajiwa kufanyika hapo kesho hapa Bunda. Tunatoa pole sana kwa kanisa, tunatoa pole kwa Mchungaji Emmanuel Hagai na familia kwa ujumla, na Mungu aipokee roho ya mama yetu. Baba Askofu Kennedy Sigila, makamu mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu, kanuni zetu za vijana toleo la pili ya mwaka 2000 na marekebisho yake yenye dhima ya kutoa huduma bora endelevu kwa haki zinazojali usawa wa jinsia ambazo vijana wanazimudu kwa madhumuni ya kumjua Mungu na Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yetu na tumaini la maisha ya milele. Kanuni hii inatutaka kusimamia viwango vya majukumu ya sisi viongozi kwa kuwahudumia na kuwalinda vijana wa Kanisa la Mennonite Tanzania na hata vijana wengine katika maadili ya kanisa. Pia inatutaka kushirikiana na kanisa na serikali Pingana na maadui dhambi, magonjwa, ujinga na umaskini. Baba Askofu Kennedy Sigila, makamu mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu. Kanisa hususan kupitia katiba ya kanisa na kanuni zake za vijana zimetoa maelekezo na sera zinazosimamia uendeshaji wa kanisa na umoja wa vijana ili kuhakikisha vijana wanakuwa katika Kristo. Binafsi nafurahi sana leo kuona vijana wamekuja kwenye kongamano hili ili kuendeleza taratibu na kanuni za vijana katika kanisa letu. Na imani vijana wenzangu, mtakayoyapata mahala hapa yatasaidia kulihudumia kanisa katika ngazi mbalimbali na kuhakikisha kuwa watu wanakuwa kiroho na kumfahamu Kristo ya kuwa ndiyo Mwokozi wa maisha yetu. Baba Askofu Kennedy Sigila, makamu mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu KMT, mpaka sasa tuna vijana 216 ambao tayari wamefika hapa kwa ajili ya kongamano hili kutoka dayosisi zetu mbalimbali. Naomba uniruhusu nitaje kwa majina. Mashariki mpaka sasa tuna vijana 5 wakiongozwa na watu wa mifumo, maana kongamano letu linarushwa ulimwengu mzima. Dayosisi yetu ya Mwanza mpaka sasa wako 34, dayosisi yetu ya Serengeti wako 39, Ziwa 72, Tarime 59, Shirati 2, Tabora 1 na Kati 1. Baba Askofu Sigila, nikushukuru kwa sababu dayosisi yako ya Ziwa ndiyo dayosisi yenye washiriki wengi. Tuungane nawe kukupigia makofi kwa kufanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba vijana hawa wanakuja kushiriki pamoja nasi. Nikushukuru sana Mchungaji Samsoni kwa kushika namba 2 kwa kutuletea vijana wengi kutoka dayosisi yetu ya Tarime. Mungu awabarikini sana. Niwashukuru watu wa Mwanza, walikuwa hawahudhurii kwa wingi, lakini mwaka huu kwa kweli wamejitahidi mpaka kutuletea vijana 34. Mwenyekiti, sina namna ya kusema, lakini umefanya kazi kubwa kwa ajili ya kuleta vijana. Serengeti 39, nina imani kwamba mtaendelea kuongezeka kwa sababu nyinyi hapa ni wenyeji. Baba Askofu Kennedy Sigila, makamu mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu, kongamano hili lilianza rasmi tarehe 13 mwezi wa 12 kama siku ya kuripoti, lakini kazi za huduma zimeanza jana tarehe 14 mwezi wa 12 na linatarajiwa kumalizika tarehe 19 mwezi wa 12 2021. Na leo wewe kama mgeni wetu wa heshima, tunakushukuru kwa sababu umekubali kuja kutufungulia kongamano letu na masomo ambayo yatafundishwa kwa kipindi hiki cha siku 6 yatakuwa kijana na uongozi, atakayefundisha mchungaji na kaka yangu Samson Samuel. Lakini pia tutakuwa na somo la thamani ya kijana katika ulimwengu wa utandawazi itakayofundishwa na kaka yangu Mwalimu Mboka Mwaipopo kutoka Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu, neno kuu letu litatoka katika Ufunuo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5, na kiini cha somo ni mstari wa 5 litakalofundishwa na mchungaji kaka yangu Samson Samuel. Baba Askofu Kennedy Sigila, makamu wa mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu KMT, baada ya maelezo hayo mafupi, sasa vijana katika kongamano hili mniruhusu sasa nilete hoja kwenu ya kuridhia kwamba sasa nimkaribishe Baba Askofu Sigila aje atufungulie kongamano letu. Nitawahoji kama mnakubali aje atufungulie. Tunyoshe namna hii.